Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Ishu kubwa hapa inamhusu msanii mkubwa hapa Bongo, namuongelea Diamond Platnumz ambaye wiki iliyopita alichezea comment kibao kutoka kwa mashabiki zake pamoja na matusi makubwa sana, na ni mara baada ya kuachia ratiba yake kamili ya show ambazo atapiga nje ya nchi pamoja na masuala mengine ya kifamilia zaidi. Ratiba hiyo ambayo ilionyesha kwamba atakuwa na show kuanzia tarehe ya 4 Mei kule London hadi tarehe 16 kule nchini Dubai, huku tarehe 6 na tarehe 8 mwezi wa 8 ikiwa ni birthday ya Tiffah na mtoto wake wa kiume ambaye alizaa na Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Tarehe ya 6 mwezi wa 8 ni birthday ya Tiffah na tarehe ya 8 mwezi wa 8 pia ni birthday ya Dylan ambaye pia ni mtoto wake wa kiume alizaa na Hamisa Mobetto. Na issue kubwa hapa ambayo ilikuwa imezua gumzo sana ni kumhusu mtoto ambaye amezaa na Zari ambaye ni Nillan. Watu wakadai kwamba Diamond Platnumz anamtenga sana Nillan na that's why Nillan haja pia kwenye ratiba yake, issue ambayo sio kweli kwa sababu Nillan birthday yake ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2016 ndio siku ambayo alikuwa amezaliwa, and that's why ratiba ya Diamond Platnumz haijaminclude, kwani show yake inaanza tarehe ya 4 mpaka tarehe ya 16 Novemba, means kwamba mwezi wa 12 pale haupo, and that's why ratiba ya masuala ya birthday ya Nillan Diamond hakuiangalia kabisa. Na hizo zilikuwa chini ya carpet tu. Usisahau ya kwamba una uhuru wa kucomment kuhusiana na swala hili hapa. Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe inaonekana hapo chini ya video yako, na then utaona alama ya kengele kwa pembeni neno subscribe. Make sure kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari kupitia hapa News TV. Alexandro ndio jina langu, na ukipenda waweza kuniita The Clouds Man. Hii hapa The News TV.